Aisee, mke wangu bana, ujue njaa inaniuma. Yaani nimekaa hapa mwenzio njaa inaniuma we. Sasa wewe ndio rudi sasa hivi mke wangu, inakuwaje tena?
Kwani chakula hujakiona ndani? Mimi nimekutengea pale mezani.
Chakula umeweka ndani?
Shazoea kulishwa kila siku, kudekezwa dekezwa, chakula kipo ndani muda mrefu pale mezani.
Mke wangu mawazo hayo hata sina, kama wewe ndani umeacha chakula ni sina mawazo hayo kabisa.
Lakini kwanza utaenda kula.
Eh.
Unajua kuna kitu mimi kinanikera sana.
Kitu gani mke wangu?
Kwa hiyo kuhusu huyu kidogo unachukuliaje? Na kuona ni kama umelizika, sikuelewi.
Eh. Ah, bwana ulivyosema huyo huyo kidogo huyo. Unajua kidogo amekuwa msumbufu. Yaani mimi nafikiria sijui nimfanyeje, yaani sijui nimtie polisi, sijui nimfanyeje, yaani sijui nikamtupe kwenye maji. Yaani ananichanganya ujue ni msumbufu ujue kulipa kodi katika wapangaji wote.
Mimi naona wewe ufikiri. Haufikiri kabisa?
Ah ah, yaani katika wapangaji wote. Wengine wanalipa tu vizuri, ikifika miezi 6 analipa mtu vizuri, lakini yeye yaani kona kona.
Mimi kiufupi nimemchoka. Yaani nimemchoka kabisa.
Umeona? Ah.
Mimi mwenyewe nina mikopo kama yote hapa nategemea kodi hizo hizo. Kidogo ndio muda wake una kama hivyo. Hatumuoni usiku wala mchana, anatukwepa kwepa, utafikiri kitu gani?
Unajua mimi nilikuwa nina mawazo tofauti tofauti. Maana ni yaani nikamkamate nimpeleke polisi, ujue mwenyewe na shida na hela, alafu kijana mwenyewe msumbufu sumbufu na sijui nimtupie mavyombo yake nje, sijui nifanyeje yani ujue.
Yeah. Wewe bado hujawaza bwana. Wewe mimi naona kama akuboi.
Ah, mke wangu mimi ananiboa.
Sikiliza, mimi ninawaza. Mimi ninawaza.
Una wazo gani mke wangu?
Sasa imeshafika mwisho, mimi nimechoka. Ushauri wangu tu mimi kama mke wako.
Eh.
Chukua kufuli lile, kafunge mlango wetu. Tuchukue kufuli lile lingine, twende tukafunge mlango wa kidogo. Najua kabisa akirudi hawezi akaingia ndani mpaka atuone sisi. Akija kutuona ndo tunamkamata hapo hapo.
Ah, yaani tuchukue kufuli letu sisi tukafunge kwenye mlango wake.
Tufunge mlango wetu. Alafu tuchukue lile la pale kabatini.
Ndio.
Twende tukafunge kwenye mlango wake. Alafu twende huko kwa dada yake, twende tukamshtakie Tausi.
Ah.
Na najua akirudi hapa akikuta kufuli hawezi kuingia ndani, hawezi kufanya chochote, lazima atutafute sisi. Kwa hiyo ndo hapo tunamkamata.
Oh, aisee mke wangu una wazo zuri wewe.
Kwa sababu sasa tutakaa tunakimbizana kimbizana naye mpaka lini?
Ah, kweli.
Mimi nimechoka.
Ujue mke wangu aisee wewe una akili. Yaani hapa unajua mpaka unanichanganua yani mpaka nimewaza aisee hilo wazo. Nani kakupa hiyo idea?
Ndio hivyo.
Ah, mke wangu uko vizuri.
Mimi nimeenda shule.
Yule unajua tukifunga pale kwake atatutafuta.
Maisha. Sasa ataingiaje?
Si hawezi kwenda kulala pale. Mke wangu wewe bwana una akili sana wewe.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Twende sasa hivi.
Itabidi twende tukafanye hivyo.
Twende.
Tukafunge kule atatutafuta tunajua.
Utaanza kula kwanza au tukirudi?
Ah, tukafunge kwanza, sisi tukamkuta kawaida tukafunge alafu twende mke wangu. La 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 la. Hey, wewe bwana.
Vipi bwana?
Habari yako?
Freshi.
Safi kwema?
Kwema?
Ha? Wewe ni mlinzi hapa?
Hapana.
Eh.
Rafiki yangu huyu namsubiria hapa.
Wewe unasubiria kidogo huyu? Huyu mshenzi wa tabia huyu. Sasa mke wangu, hapa hamna haja ya kuchelewa. Hapa ni kutia kufuli na kuondoka. Tia kufuli.
Basi
Wewe bwana, sikiza nikwambie. Huyu rafiki yako, umesema rafiki yako alipi kodi.
Ndio.
Umeshanielewa?
Eh.
Sasa mambo anayofanya sisi watu wazima, mimi baba mwenye nyumba wake, umeshanielewa? Mambo anayotaka kufanya na anayoyafanya, anafanya kama mimi mtoto mdogo sina akili. Umeshanielewa? Nyumba hii atoi kodi ya baba yake au tumemjengea sisi, mke wangu, tumemjengea nyumba yangu kidogo.
ndo namshangaa.
Umeshanielewa? Sasa wewe rafiki yake akija mwambie hapa kaja baba mwenye nyumba kafunga. Fungua nayo mimi hapa. Umenielewa?
Shakuelewa.
Na ole wake avunje hapa. Ndio atakaponijua mimi ni nani. Ah, mke wangu twende tuondoke.
Namwambie siku nyingine akome kutufanya sisi watoto wadogo.
Hamna shida.
Eh, ndio.
Nisubiri basi na wewe ha.
Eh, mke wangu wai bwana nani? Ile bwana akakuiba.
Kidogo kulikoni.
Ah, vipi ndugu yangu?
Sasa fanya mheshimiwa.
Shwari.
Shwari.
Kwema.
Wewe umekaa muda mrefu hapa, nasubiri wewe.
Umekaa muda mrefu sana?
Muda mrefu.
Eh bwana. Eh bwana, nimefika hapa juu nimemkuta kuna mdada amekufa. Amelala barabarani. Ikabidi nimuulize unakaa wapi? Anijibu. Kwa hiyo nikasema nirudi huko wakati wewe unanisubiri hapa. Sasa ngoja nikupatie mzigo wako ili wewe upeleke, sawa?
Hamna shida.
Sawa eh?
Eh.
What is this?
Sasa hapo kuna wageni walikuja hapa baba mwenye nyumba.
Eh.
Kaja akasema ulipe kodi. Hata kufuli ameondoka.
Kwa hiyo ndio amekuja hapa ameniwekea kufuli.
Eh.
Baba mwenye nyumba. Aha, anajifanya yeye ana akili kuliko mimi. Sasa baba, wewe nisubiri hapa. Nimuoneshe mimi. Wewe nisubiri hapo hapo mwanangu kama dakika 10. Sawa? Sasa ngoja mimi nikamuoneshe. Yes, kaweka kufuli hapa.
Ndio.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa wewe nisubiri hapa, mimi nikuoneshe show.
Ah.
Yes, kaweka kufuli hapa. Na mimi ili hapa hili.
Ndio.
Naenda kufunga kwake. Yeye tuone mimi namjanja nani yeye. Nisubiri hapo hapo nakuja, sawa?
Nikusubiria sasa mzigo wangu vipi mzigo?
Anasubiri kwanza.
Ah. Jamani. Kidogo eh.
Kwa ndo kama hivyo. Hicho ndo kilichotuleta hapa. Huyo ndugu yako huyo ametushindwa tabia. Huyo mme wangu umuone hivyo hivyo, domo zege, hana kauli yoyote. Mtu tunapishana si asubuhi si mchana si jioni. Amepanga kwetu lakini haonekani anapoishi. Tunataka hela yetu, mdogo wako tusaidie, umwambie tunataka pesa yetu. Mimi nina madeni chungu mzima, nimekopa, nina mikopo, sina hata pa kuweka sura yangu.
Sasa wewe ulikopa kwa kutegemea kodi ya mwenzio? Ulipokuwa unaenda kukopa mliandikishana?
Yaani aina hiyo. Yaani wewe unachotakiwa kujua kwamba sisi tunataka kodi yetu. Sisi, mimi nina madeni chungu mzima mwenzio, nimekopa huku, yani mpaka sina pa kuweka sura yangu. Na tegemeo letu sisi ni hivyo vibanda vyetu vinavyotuweka mjini, ambavyo nyinyi mnang'ang'ania nyumba za watu alafu kodi hamna.
Tunategemea chetu.
Umwambie huyo kaka yako tumeweka kufuli pale, asivunje mpaka atuone.
Hapana, umaskini tu umekuzidi. Wewe ukope wewe, alafu umsakizie mtu ndo akulipie deni. Kivipi? Kivipi?
Sisi ile ni nyumba yetu. Hatupangiwi na mtu. Sema tuelewa. Ile ni nini? Nyumba yetu, hatupangiwi na mtu. Huyo mdogo wako ni mkorofi. Kodi kwa nini hataki kulipa?
Ustaarabu wenu utakuwa sifuri. Kwani kapitisha siku ngapi?
Siku 5.
Siku 5.
Ndio.
Aliwaambia anahama?
Yule ni msumbufu, ndivyo alivyo. Hiyo atapitisha mpaka miezi miwili.
Aliwaambia anahama. Akipitisha miezi miwili anailipia hiyo miezi miwili au hailipii?
Kihivi. Sisi tunachodai ni cha kwetu, mali yetu sisi. Sisi hatuendi pale kumkopa yeye mdogo wako. Ana nini yule maskini akopwe, sisi tumkope. Sisi tunaweza kudai hela yetu ya kodi, yani nyumba.
Na tunaitaka na asivunje kufuli, akivunja kufuli polisi.
Mimi ndo unajua mimi ndo baba mwenye nyumba, nimetia kufuli pale.
Eh?
Na ole nimetia kufuli hizo. Yaani ya kwake na ya kwetu. Kwa pale zinaning'inia kufuli hizo mbili. Sasa yeye kama anatafuta matatizo. Unajua matatizo wengine waga wanayatafuta. Sasa yeye kama anayatafuta matatizo, nitamnyoosha huyo ndugu yako. Yaani tena akija umwambie.
Hatujui.
Pale hawezi kutia usingizi wake mbwete mpaka atuone sisi.
Kwa hiyo mmeshaweka kufuli.
Makufuli tumepiga yapo, yaani la kwake na la kwetu. Yapo ngoma hizo. Akivunja.
Kwa hiyo hapa mmekuja kushtaki nini sasa? Mmekuja kunielezea nini?
Wewe si ndo ndugu yake. Wewe si ndo ndugu yake.
Tunataka umwambie asivunje kufuli, asivunje kufuli.
Yaani mmekuja kunipa ushahidi au mmekuja kufanyaje?
Asivunje kufuli mpaka atuone sisi.
Kwa hiyo alale nje. Kwa hiyo alale nje.
Atuone alete kodi.
Akivunja kesi atajua anapolalaga siku zote, kwa sababu hatumuoni akiingia, hatumuoni akitoka.
Alale nje.
Sijui anawanga, sijui mchana anadanga, hatumuelewi.
Hivyo hivyo mke wangu, anasema mke wangu ya kweli kabisa.
Kwa hiyo nyinyi ndio wale wenye nyumba wa Mbeya ambao mnafuatilia mtu anapoingia na anapotoka.
Sisi tunafuatilia kodi yetu. Usipotoa kodi yetu lazima tutakufuatilia. Ukitoa kodi yetu hata habari na wewe hatuna.
Sawa. Kwa hiyo maji kupo, wewe maji kujaa, si ndio?
Wewe tu ndio unavyoona.
Kwa hiyo mmeshafunga na kufuli.
Tumebana ndio.
Na wewe ndio umetia kufuli lile.
Sasa mimi ndo baba mwenye nyumba.
Ukatia lile kufuli.
Nimetia kufuli. Kwa unaniambia nini?
Kama wewe hodari mbona umtii mkeo mimba? Kama wewe hodari mbona umtii mkeo mimba?
Hatujataka.
Haujataka kitu gani?
Hali ngumu.
Hebu mnipishe huko.
Hali ngumu.
Hasa mmeshatia hilo kufuli mlilolifunga. Sasa hivi mnakuja kunipigia mimi kelele nyako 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 nini sasa? Nifanye nini?
Nilikwambia mme wangu, pwagu na pwaguzi.
Nifanye nini?
Kumbe wapo pamoja.
Yaani akili zao ziko sawa, wamefanana kila kitu.
Hebu mke wangu tuondoke. Sasa unaweza ukawafunga.
Hizo nyumba zenu za ulisi ndo mnazohangaishia
Sisi
Bwana wewe,
watu.
tunauzi tujenge sisi.
message sent, umwambie.
Kama nyinyi mnajiweza jengeni zenu, msitegemee nyumba za
Ndio tushasema.
Nyinyi ndo mkajenge cha
ulisi.
Twende.
kwenu.
Na wewe kama mwanaume kweli mtie mkeo mimba tuone.
Mnang'ang'aniaje nyumba za watu? Rudini kijijini, kwa nini mnang'ang'ania nyumba za watu?
Ai, nenda kwa mwenye nyumba ge, angalia umini ule.
Hamna hela, mnang'ang'aniaje nyumba za watu?
Wewe kushinda kuvaa nguo ndefu kisa nyumba ya ulisi. Ulisi wenyewe mumeo.
Twende.
Hebu mwende huko. Mwageshe vizuri mumeo huyo kazidi kwa mweusi kana paka grisi. Nendeni wenda simu wa moja nyie. Kufuli mmeshatia. Mnakuja hapa mnanishtakia. Mnataka nifanye nini? Eti nimetia kufuli. Mbona umtii mkeo mimba? Tukuone kama wewe hodari. Hebu nipisheni huko. Na akija hapa mdogo wangu namfundisha. Namwambia nenda kachukua kufuli lako abanie na wao. Ili na wao akitaka kulala wakuone wewe. Ngoma draw. Hai.
Yaani hapa wasinione mimi kama mwenda wazimu. Mimi sio mwenda wazimu kabisa. Mimi nina akili zangu na mimi ni wale watu ambao tumesoma Cuba. Sisi watu tuliosoma Cuba ni watu wenye intelligence kwenye akili yetu. Kwa mfano mimi nimeanza kutengenezwa akili ndio nikaja nikazaliwa. Sasa leo nataka nikuoneshe kwamba mimi ndio mwamba lakini sio sholo.
Mungu hajakosea kutuumba sisi hapa duniani watu kama sisi. Sasa wewe si mvuvi na mimi si mvuvi. Baba, tukutane mwambani. Yaani baba mwenye nyumba hakuna kondakta asiyejua vituo. Kila kondakta anajua kituo na anajua anapoelekea. Sasa wewe si unajua za hivi? Hizi za hivi, mimi najua za hapa. Mimi najua za hapa. Wewe si mvuvi na mimi ni mvuvi. Tukutane mwambani. Wote tunavua. Sasa tuone nani atakayevua nguo na nani atakayevua samaki, kwa sababu hao wote ni wavuaji. Sasa nakwambiaje? Leo mimi nakuonesha. Mimi nina akili, nina akili, nina akili. Sasa hapa tutafutane. Mimi nikutafute au wewe unitafute? Ila kwa sababu wewe upo na mkeo au uko single kama mimi, basi baba utanitafuta. Sasa baba, nakufundisha jinsi ya kuweza kuishi na watu kama sisi. Mimi na uwezo wa kujiongeza. Wewe umeweka hili lako, hili la kwangu. Sasa unategemea nani alale nje? Wote tunalala nje. Mimi nalala nje na wewe unalala nje. Mimi nitaliwa na mbu na wewe utaliwa na mbu. Vinginevyo tutafutane. Uanze kufungua kwangu nije nifungue kwako, ama nianze kufungua kwako uje ufungue kwangu. Ila mimi kuja kuanza kwako baba, hilo ngoma draw. Vunja mlango ama ulale nje ama unitafute, hilo ni lako. Kujisaidia haja kubwa bila kutawaza ama kujisaidia kujitawaza kwa kutumia maji ama tishu, utajua wewe kinyesi chako.
Sasa mke wangu hapa nipate kula.
Embu.
Nipate. Hey, we mke wangu. Ili kufula nani?
Ah.
Sio kufula kidogo hili. Limekujaje hapa? Au kapewa taarifa huyu? Eh? Mke wangu. Ni mambo gani yanafanyika hivi?
Maana anacheka kama mazuri.
Mimi nazungumza unacheka. Acheke ugua utaila.
Yule ana akili nyingi kukuzidi wewe. Hivi wakati muda wote ambao huyu anakuja kufanya mambo yote haya, wewe uko wapi?
Mimi na wewe tumetoka. Sawa, na tunarudi wote sasa hivi hapa. Sasa inakuwaje huyu kijana anafanya vitu vya kitoto, anakuja kunifungia mimi baba mwenye nyumba wake kufuli lake?
Vya kitoto nini vyote hivyo wao umevitaka bwana.
Anamaanisha nini?
Wewe ungekuwa unamsimama muda wote, ungekuwa unamfuata kila siku. Wewe mbona jamani, mimi nimeolewa epitoshi jamani.
Anamaanisha nini huyu kijana eh?
Kwani wewe hivi?
Mke wangu ujue.
Aya, fungua, fungua mimi fungua huo mlango.
Sasa tunafungua tunaingiaje humu ndani? Na mimi njaa inaniuma. Na humu ndani umesema kuna chakula. Huyu kijana kafunga hivi kidogo kidogo kidogo.
Mimi usiniambie chochote, nataka mlango huo ufunguke.
Nisikilize, nitakachomfanya yule kijana. Na tunarudi tunakuta kufuli lake. Hivi huyu kijana ana akili timamu kweli, ana matatizo au alishaga wahi kuugua? Anashindana na wakubwa, anashindana na baba mwenye nyumba. Kweli mjini ukashindana na baba mwenye nyumba? Eh? Sasa umesikia? Nitakachokifanya mke wangu, nitakachokifanya.